Kwa majina naitwa Chiriku Hamisi Chilumba, ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Namtumbo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha fedha nyingi ambazo zimeelekezwa kwenye ujenzi wa madarasa.
Mimi naitwa Yeremias Cecilius Ngerangera, ni kaimu afisa habari wa halmashauri ya wilaya Namtumbo. Leo tupo kwenye ziara hii ya kuangalia miradi ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ni mamlaka ya mji mdogo wa Namtumbo. Ukiangalia upande huu wa kushoto huko ni kunaitwa tunaenda kijiji cha Likuyu ambako kwenye hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Lakini mkono wa kushoto huku ni unaelekea Songea na huku kulia ni Tunduru. Hapa ni mamlaka ya mji mdogo wa Namtumbo.
Vijana kwa maendeleo ya Samia Suluhu tunamshukuru kwa mambo ambayo ameyafanya, kama Namtumbo wetu hii, kama hospitali pale naona ameiboresha boresha hizi kidogo, angalau iko safi, na kuna shule kule mtujengea wasichana ambao sisi tunashukuru kwa sababu shule ya wasichana Namtumbo hapo walikuwa hamna. Kwa sisi Rais Mama Samia tunamshukuru kwa kutuletea shule ya wasichana na mambo mengine ambayo ameyafanya Namtumbo, tunamshukuru sana.
Jina naitwa Nuru Hilali Komba, ni mjumbe na ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule hii ambayo imepewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii shule ni ya wasichana na kuna karibu bilioni 3 zimeingia hapa kwa ajili ya ujenzi kwa madarasa, bweni, jengo la utawala na jengo la bwalo. Kiukweli kwanza nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kupitia wanawake, kwa sababu hii shule ni wasichana na watakuwa wanakaa bweni, na vile vile watawasaidia karibu watu wa mkoa mzima, kwa sababu ni shule kubwa ya kimkoa. Itasaidia wakina mama wasichana wa shule wa mkoa mzima, achana na hii kata ya Rwinga, achana na wilaya ya Namtumbo. Watasoma wasichana kutoka aina sehemu mbalimbali. Changamoto ambazo zilikuwepo ni watoto wetu kutoka huko wanakoishi uraiani na kutembea umbali mrefu kupata huduma za elimu. Lakini tunashukuru kwa ujenzi huu, utatusaidia sisi kuweza kukaa watoto wetu hapo bwenini na kupata masomo ya usiku na ya mchana kama kawaida. Nafikiri shule hii ina madarasa 12, kuna majengo ya maabara mawili, la geography na chemistry na la history. Hayo majengo kusema ya madarasa yamekamilika, bado tu viti kuingiza ndani na wanafunzi kuanza kuyatumia. Vile vile majengo ya maabara ndio yanaendelea sasa hivi, wanakamilisha, wako kwenye hatua za mwisho. Vile vile kuna mabweni, kuna block 5 za mabweni ambalo bweni moja tutakuwa tunachukua wanafunzi kama 120. Kwenye mabweni matano tutakuwa kama wanafunzi 600 hivi. Bado hapo kuna jengo la utawala lipo linaendelea, lipo na kwenye hatua za mwisho za finishing. Bado tena kuna bwalo ambalo ndo linaanza sasa hivi, lakini nalo linaendelea kwenye hatua za ujenzi. Kikubwa ni hicho.
Majina naitwa Ajibu Mauridi Languka. Mimi ni kama mlinzi wa eneo hili la shule. Kiujumla, namshukuru Mama Samia, Dr. Samia Suluhu kwa kutuletea mradi huu. Hali kadhalika kweli tulikuwa kuna uchache wa shule kama hii kuipata. Leo tupinde tulivyokuja kuipata ni ndio kitu
yote ambayo yanaendelea, ambayo kimsingi ni mazuri, ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Wilaya ya Namtumbo, hususa kwenye eneo la miradi pamoja na maeneo mengineyo. Namtumbo ni moja ya wilaya kati ya wilaya 5 za mkoa wa Ruvuma, lakini ni moja ya halmashauri kati ya halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma. Ni halmashauri kubwa yenye kilomita za mraba 20,375. Nafikiri kwa upande wa mkoa wa Ruvuma sisi tunaweza tukawa tunaongoza kwa ukubwa wa eneo.